Kupata faraja.
Jamani, jamani shemeji, kweli kabisa Mweupe ananyongwa.
Ananyongwa alafu anamkata kidole na wanamtandika fimbo 7.
Jamani, jamani, sasa ndo nishampoteza hivyo bebi wangu jamani.
Ehe, sasa ndo narudi katika ile pointi yangu kufa kufaana. Hivi ninavyozungumza, mwenye nyumba hana mke, anahitaji mke wa kuoa na wa kupanga naye maisha. Mweupe pale alikuwa mpangaji, ana kufuja, hakupi mahitaji, hakuhudumii. Ametokea danga, anahitaji sasa kukuchukua wewe pale ukawe mama mwenye nyumba. Na habari za mweupe tusahau sasa, tuangalie vitu vingine tena.
Mweupe wangu mimi siwezi kumsahau.
Mweupe wako kashakuwa mweusi, forget tu. Umsahau simsahau, hatunaye tena katika ulimwengu huu wa maisha ya uhuru. Mweupe tayari yuko katika maisha ya nyuma ya nondo.
Lakini shemeji, unaweza ukatokea hata msamaha wa rais akaachiwa.
Msamaha wa rais, kuna kesi na kesi. Hata hivyo msamaha wa rais hautolewi kwa mtu ambaye yuko katika kifungo kibichi. Msamaha wa rais umehukumiwa miaka 47, umekaa miaka 45, imebakia miwili ndio unapewa msamaha. Sio tu wewe ufanye makosa useme oh, rais anasamehe watu. Uongo. Kuna vifungu vyao vya sheria katika katiba ya mwaka huo ulivyotoka, kipengele cha 417 sio mkwaju slash ngapi ndo kinaorodhesha hayo. Mimi nataka nikukutanishe na mwenye nyumba. Wana twindi wana.
Ikitokea shemeji lakini akaachiwa, mimi nitafanyaje?
Na haiwezi kutokea. Miaka 47 hapa si tutakuwepo hapa, si miaka 47 tunasubiria nini hapa duniani? Tutakuwa tuko zetu kwenye makazi ya kudumu huko. Ye mwenyewe tutamkuta huko huko, tutaongea naye huko huko, tutamkuta.
Miujiza. Lakini unani promise shemeji, ikitokea akaachiwa, naomba iwe siri yetu.
Don't worry, mimi naye tuna mangapi BFF wangu? Mimi tuna mangapi tumeyafanya na ikawa siri. Je, kwa hili nishindwe. Al Habibi, welcome to Dubai.
Oh, mwili wangu vipi? Naam, naam, naam.
Mashaallah. Muzeni.
Mashkhof.
Mashofu.
Naam.
Naona unaendelea na mambo ya uchotaji wa maji.
Ehe, bwana nataka niweke akiba kidogo ndani. Ingawa kisima hiki hakikauki, lakini ni vizuri ukawa nayo ndani pia.
Basi bwana, kama anavyosema mjumbe hauawi.
Ndio.
Sio ni mjumbe, sio ni steering mama, maneno ya kuiga tu kwenye vibaraza vya kahawa. Ni mjumbe.
Mjumbe au wapi?
Mjumbe hauawi. Mie nishamaliza ujumbe wangu. Kama unavyoona mzigo huu hapo. Mengine bwana, mengine ni wewe sasa.
Sasa. Ngoja sasa kwanza. Kwa umeongea naye kila kitu.
Kila kitu mantahofu.
Sasa.
Bwana, ndio bwana. Changamka bwana.
Mimi na ugonjwa kidogo wa aibu kwenye.
Sasa katika hili usiwe na aibu, palipobakia ni wewe tu hapo sasa. Mimi nishatumika kama mkunga hiyo.
Nilikuwa nataka maji. Nilikuwa nataka maji hapo.
Mimi nataka nikuulize, upo serious kabisa unataka kunioa? Usijekaa unanichezea tu, unanipima imani.
Kimsingi ni kwamba kama alivyojieleza mshenga Bwana Mkojani, na iko hivyo hivyo. Mimi nimeachana mke wangu muda mrefu sana, na nilikuwa natafuta mtu ambaye anaweza kuja kwangu akawa maridhia
Ikitokea mke wako akarudi,
kwenye nyumba hii tena. Afuate nini hapa?
Si kwake, si umejenga naye?
Wewe mtu uniyemfumania, mimi sikutaka kusema mambo kuyafanya kwa makubwa walimwengu wakajua. Yaani mweupe nimemfumania na mke wangu chumbani. Jambo hilo niliwezaje kulimeza au kulikubali? Kwa mimi ninavyompale kuna polisi kunivyompeleka mambo haya, mambo ya nyumba nyumba, mambo gani fujo fujo zake zile. Na kisasi kingine hicho kutembea na mke wangu, ndio maana nikamwacha. Kwa kichwa wake, kwa kuwa yeye ndo kaenda kule ndo kaishia huko huko, tokana naye ahera. Mimi nikuoe tu.
Na kwanza hapa nikwambie, yani umepata bahati ya mtende na nyumba na kisima cha maji kama hivi. Upate shida ya maji wewe. Hapa umeme mimi na TANESCO tumekubaliana miaka 10. Umeme kwangu haukatiki, hata kama Tanzania nzima umeme ukatike, hapa haukatiki. Sasa wewe unataka kitu gani kingine? Wataka nini yani kwa mfano?
Mimi nataka ndoa ya kweli.
Ndio hii ndio ya kweli.
Basi sawa, nimekubalia.
Yani hicho yani mimi nashukuru kwenye hilo na nikupongeze. Umepata mume mzuri, handsome, nikivaa kilemba napendeza, nikibaki na upara naonekana mashallah. Ni wewe tu sasa usinichezee sasa. Lakini mimi nikipenda napenda kweli tena mazima na kuwa na mgonjwa.
Nakupenda.
Haya, naomba uwe daktari wangu na wewe ndiye hospitali.
Usijali.
Huu mwili tu lakini ndio ushakabidhi roho ya Mungu.
Yeye ndo ana shida kwa sababu yeye ndo ana shida kwa sababu mimi nilimwambia kila kitu. Mweupe amepata matatizo, yupo jela na kesi yake sio ya kukaa muda mrefu, ni vitu vya kuachiwa anytime. Mambo ya mzamana tunahangaikia. Siku hiyo nafika hapa namkuta anafua nguo za baba mwenye nyumba. Namuuliza mwenye nyumba vipi? Mwenye nyumba naye anakuja anamshangaa. Kaingia ndani kwake kafanya usafi, katoa jiko, kapika. Hajakaa sawa, kaenda kuchota maji kwenye kisima, anadeki choo, kaenda kumchukua baba mwenye nyumba, kambeba mgongoni, anampeleka chooni. Nikaona huyu kaona iko kitu hapa. Sababu ya hii nyumba analeta tamaa, makosa anayo mke wako. Na sababu nyingine pia na mwenye nyumba naye pia kuna uwezekano ana tu makosa tudogo tudogo, tudogo tudogo, tukikumbuka enzi ile ya simu, kumpa simu, si umeshanielewa? Kwa hiyo mimi sina makosa my friend. Hawa watu ndio wana makosa. Lakini anyway, yote kwa yote nikutakia kila la heri na nimefurahi kurudi kwako. Nimefurahi rafiki yangu umerudi. Tupo katika mapambano.
Kwa hiyo nyinyi mlifikiri labda mimi polisi nitakaa muda mrefu.
Polisi huwezi kukaa muda mrefu kwa sababu kesi si ndio hizi hizi tu za ugaigai.
Yaani mimi nitafungwa kwa sababu ya suti.
Mimi ndo nashangaa sasa mkeo akili yake ilivyokuwa ya kijinga.
Kwa sababu mimi nafika pale polisi kwa ajili ya suti nakutana na wanangu wametoka Zaudi Zonga. Waliko Lindela, wako wanaishi Johannesburg, Belfontein kwa mama Msomali. Ubani kama lako ena. Mwanangu tuansabiki mweli, nikamwambia baridi mwanangu pita Msambala. Kama vipi tunaishi pamoja au sisi tumekuja tunatoka lakini maokoto yapo. Wakatoka na mimi nimetoka.
Ndo akakupa.
Mwanangu akanigia pensi, mwanangu akanigia miwani, mwanangu akanigia kipuli. Kwa hiyo mimi nao ni I am from Soweto.
Sasa ndo makaka hao.
Sio kaka.
Ni makaka.
Wewe. Wanangu nimesoma nao.
Hebu. Imeka vibration ikite na nitekenya. Sorry, naongea na simu dakika moja. Ila mwenzangu nawe umepata kaka, una kaka zako hawa wawili.
Mafrendi.
Toka zako.
Mafrendi.
Hello.
I'm back.
Mkojani. Sasa wewe ndugu yangu mbona umenifanyia hivyo ndugu yangu, na tulipanga nini, uniambia nini pale? Ndio maana mimi nilikuwa naogopa ogopa pale kisimani. Sasa umeona zahma iliyotokea. Lijanyang'au limejitokeza, sio limetokea na wapi, sio limetoroka jela au sio ni kitu gani? Na ulisema ananyongwa.
Hamna, wewe umenikaanga, umenikaanga. Sasa mimi sijui hapo nyumbani narudije mimi. Yaani ushaifanya nyumba yangu imekwisha kuwa kwa yani ni sehemu kama tanuru la moto sasa. Nalala wapi, nakula wapi, nashindaje hapo nyumbani? Mtu kaja na ligongo kama akaja kuua nyoka si chatu. Ah, hii zahma sikutaka mambo haya bana, mimi sikutaka haya mambo bana. Yaani umeniingiza kwenye chaka bana, umenikaanga bana na mafuta yangu ya mgongo. Sio vema bwana, kitu huna uhakika nacho bwana. Mbona unapenda mambo ya uchonganishi chonganishi bwana? Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Haya, sawa sawa. Hapo kidogo umenisisimua, nimekuelewa. Haya. Akishakuwa zahma yani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Tunafanya kuhusu nini? Kuhusu nini? Sikiza wewe, kila mtu na njia yake.
Sasa njia yake vipi wakati
Wewe mwenyewe sijui baada yangu inakuwaje. Hii mnapendaje kuwa na mwanaume kama stahili vile? Kila kitu lazima ugomvi, kila kitu lazima ugomvi. Kwa nini unakuwa na mwanaume kama yule?
kwa mimi naenda wapi?
Mimi najuaje kwani? Kwa nini na mimi siku zote?
Si tumekubaliana kunioa?
Mwenyewe karudi.
Inabidi upambane, si usema unanipenda.
Pita hivi mimi napita hivi.
Wapi?
Sisi mazoea hayo bwana. Mimi mwili wangu sio hivi, mimi mwili wangu mteke mteke, sio magomvi.
Sasa aji, unaona? Aji.
Bwana pita chocho ya huku, mimi napita hivi. Wewe vipi bwana? Mimi nina nyumba, sijapata watoto. Nyumba yangu atairisi nani?
Aji, litaniua lile, nilinde wewe.
Bwana sikiliza, kila mtu amezaliwa kwenye tumbo peke yake na tutazikwa kila mtu kwenye kaburi lake. Kwa hiyo utazikwa kaburi lako na mimi kaburi langu. Mimi sihusikii na wewe, sihusiani na wewe, sina mazoea na wewe. Imeisha hivyo kimjini mjini kama tulivyokutana kimjini mjini.